Asante. Kwa majina naitwa Julieta Igayo Ndazi, ni meneja NMB tawi la Lushoto. Siku ya leo ni siku ambayo tunaazimisha tukio letu la Mwalimu Special. Hii ni event ambayo tunaifanya kila mwaka na leo hii ni mwaka wa 10 mfululizo tukikutana na wadau wetu ambao ni walimu, lakini lengo kubwa ikiwa ni kutoa elimu kuhusiana na huduma zetu za benki ya NMB pamoja na masuluhisho mbalimbali ambayo tuko nayo hususan upande wa kidigitali, lakini pia kuweza kupata mrejesho wa namna ambavyo wateja wetu wanaona huduma zetu sisi kama benki ya NMB, tuboreshe nini ambacho wanatamani tukifanye, lakini sisi kama benki hatujakifanya. Ndugu mwandishi, kama unavyofahamu, benki ya NMB imekuwa ni benki inayoongoza kwenye upande wa ubunifu. Tuna masuluhisho mazuri, mfano tuna huduma inaitwa NMB Mkononi, ambapo ndani ya NMB Mkononi unaweza ukapata huduma zote za kibenki ukiwa nyumbani kwako pasipo kutafuta tawi lolote la NMB. Na huko kwenye NMB Mkononi kuna huduma nyingi hususani za mikopo ikiwemo mshiko fasta, salary advance. Lakini sasa hivi tunajua pia kwamba serikali inaendelea kuboresha huduma zake. Sasa hivi mtumishi wa serikali huna sababu ya kutafuta tawi la benki liko wapi ili uweze kupata mkopo wako mfanyakazi. Kwa hiyo sisi kama NMB tunatumia fursa hii kuwaelimisha kwa kina wateja wetu namna gani wanaweza wakajipatia mikopo hiyo pasipo kutafuta tawi la NMB liko wapi. Lakini pia tuna masuluhisho ya kiuwekezaji ikiwemo akaunti yetu ya Wekeza, ambapo wewe mteja wetu wa NMB unaweza ukawekeza kupitia akaunti hii ya Wekeza na ukajipatia faida hadi 12% kwa mwaka. Ni pesa nyingi sana, utaweza kujivunia pasipo stress yoyote.
Meneja, pale kuna walimu wengine au watumishi wanakuja pale wana kadi zaidi ya 4 kwenye ATM kadi pale.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wale mnachukua hatua gani? Maana inaweza kuwa sio za kwao, na maana kuna biashara nyingine wanafanya pasipo nyinyi. Wale mnawaambiaje?
Sasa hilo ndo pia miongoni mwa mazumuni hasa ambayo tunayaazimisha siku ya leo, kuwapa elimu. Wewe mwalimu unayetoa kadi yako kwa mtu mwingine, maanake bado elimu hujaipata sawa sawa. Kwa hiyo kupitia event hii ya Mwalimu Special tunawaelekeza walimu hawa umuhimu wa kutunza kadi zao, athari anaweza kuipata kwa kutoa kadi yake kwa mtu mwingine. Lakini pia tunajiuliza ni nini hasa kinapelekea wateja wetu wanaenda kuweka kadi zao sehemu zingine. Tumekuwa tukisikia mtaani mambo haya ya kausha damu. Sasa sisi kama NMB tunawapa suluhisho ili wateja wetu wasijiingize kwenye mambo kama hayo wakakutana na changamoto kama hizo.
Wito wako hasa ni nini kwa hawa watumishi ambao wanatoa hizo kadi? Unawapa wito gani?
Okay. Wito wangu ni kwamba watumie fursa ambazo ziko ndani ya NMB ili kuepukana na hizo changamoto za mpaka kufikia kwenda kuwekeza kadi zao kwa watu wengine. Ninachoamini ni kwamba hadi mteja au mdau wetu anafikia uamuzi wa kwenda kuweka kadi yake mahali, maanake kuna changamoto amekutana nayo na kashindwa kujua namna sahihi ya kuitatua. Sasa akiwa na benki ya NMB tuna masuluhisho yote ambayo yanamkinga yeye na kumfanya awe salama zaidi kiuchumi. Kwa hiyo wito wangu ni waombe watembelee matawi yote ya NMB, lakini watupigie kwenye namba zetu, wawasiliane nasi kwa njia ya Instagram, Facebook, tuko kule, tunaweza tukawapa elimu mbalimbali. Lakini kupitia forum hii ya Mwalimu Special ni fursa ambayo pia wanapata elimu, na wale wote ambao wamehudhuria hii tunaamini watakwenda kuwa mabalozi wetu wazuri kwa kuwapa elimu hii walioipata leo wenzetu waliobaki kule vituoni wakiendelea na majukumu ya kulitumikia taifa.
Okay, majina yako tena?
Mimi kwa majina naitwa Julieta Igayo, ni meneja NMB tawi la Lushoto.